Huyu ni shemeji yake. Oa. Mshikaji mwanangu anajitolea utafikiri ndo mtu wake. Mara anampelekea chipsi, mara sijui nini. Oa.
Ndugu yangu so poa. Jamaa ana fight yuko mwanangu, anapambana, anampambania huyo mwanamke. Lakini jamaa analiwa.
Ya. Ndio hivyo mshikaji wangu, tuachane na hayo, lakini ndio hivyo.
Yaani hata sijui nianzie wapi ndugu yangu. Unajua Nukta, kwanza nakushukuru sana. Yaani nakushukuru sana. Unajua ule mpango ule kipindi unanipa, nikawa tafakari, nikachekecha, nikasema ah, huyu Nukta mpaka pia atakunipiga maboya huyu. Lakini huwezi amini mwanangu, mambo yamekwenda vile vile kama ulivyoongea wewe. Shu sasa hivi mwanangu karejesha imani kwangu, ananiamini na furaha imerejea kama zamani. Na nakushukuru sana ndugu yangu. Yaani hapo ndo nimeamini kwamba ndio maana anaitwaga Nukta, mzee wa formula 442 to the live. Hapo nimeamini ndugu yangu. Ah! Pokea maua yako kaka.
Mazanza, wewe mimi ni ndugu yangu. Yaani bora niwapoteze marafiki wengine wasio na faida kuliko kukupoteza wewe rafiki mwenye faida. Si unaelewa? Mzee Amasha amezaa jembe, hajazaa mpini.
Kwa sababu naamini wewe ndio utakuwa msaada wangu. Unakumbuka zile jezi zangu nilikwambia zimepata itilafu, nimepelekwa kwa fundi. Sasa leo kwa bahati mbaya sasa umekaribia huu muda wa lindo, nafika pale kwake sijamkuta. Nikachekecha kwa akili haraka haraka hapa, nikaona bora nije kwako. Kwa sababu mwanangu simepata likizo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie jezi zako kwa muda huu tu mpaka kesho asubuhi mimi nitakurejeshea. Naamini mpaka kesho yule fundi nitampata, afu jezi zangu nitazipata. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie mwanangu hapa chapu, mimi nielekee Lindo.
Kama bahati mbaya jezi zile nimewazima rafiki yake na Nukta. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa sina muda nazo, ungekuja jana tu.
Sasa kama amezaa jembe, sasa mimi ni kama rafiki yako. Nikikuona naenda sehemu mbaya, basi mimi huyo huyo rafiki yako nastahili kukupeleka sehemu nzuri. Sitaacha eti nikuone kabisa ndugu yangu unaenda kuteketea. Ndugu yangu kabisa wa damu, rafiki yangu. Ah. Sio Nukta mimi. Ila wewe uko vizuri. Na hiyo plan ndio maana mimi nikakugea. Nikajua kabisa hii plan ukienda kumwambia shemeji Shuu hawezi kukimbia. Aporomoki. Yeye mwenyewe atalainika na atakubali. Sasa tuachane na hiyo. Nikwambie kitu kimoja. Hizo jenzi hizo. Hizo. Ukumbuke tumeazima. Sasa kama tumeazima na yule bwana yupo likizo. Na hisi hapa tunaelewana. Na sasa kama yupo likizo, itavyohitajika jezi zake, inatakiwa tufanyaje? Turejeshe.
Shemeji, mzima?
Safi, mambo shem.
Poa, unaendeleaje?
Niko poa, za kwako?
Kiukweli nimefurahi sana kukuona. Yaani pia nimefurahi kuona umeitikia wito wangu.
Nimeitikia wito.
Unajua nini shemeji? Nataka niseme kitu kimoja kwamba unajua mimi nilikuwa na rafiki yako na tulikuwa tumefikia hatua nzuri sana. Lakini kilichotokea unakifahamu. Si ndio? Rafiki yako bana ameondoka na ametoroka kabisa kwao. Na sijui hata ameenda wapi. Lakini nikasema kwa sababu Timaiya yupo, sio mbaya kama atakaa badala ya rafiki yake.
Bado sijakuelewa shemeji, unamaanisha nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Najua wewe ni shemeji yangu. Najua kabisa wewe ni mtu ambaye ulikuwa upo karibu sana na mpenzi wangu. Lakini kashanitoroka. Alafu tulikuwa tumepanga kabisa siku chache baadaye tuoane. Sasa mimi nimeona kitu kimoja.
Ungezipata. Kwa sababu mimi nina likizo. Kwa hiyo siku ya nyani kufa miti yote kuteleza.
Kwa mwanangu pale Jobu pale nikienda bila jezi watanielewa kweli?
Mbona pale wanakuelewa? Sisi ni wenyeji. Pale unamcheke Chiala pale ameingia ndani, unazama ndichi.
Ah, so poa ndugu yangu. Ila sema fresh mwanangu. Mimi naenda, akinifukuza watajua wenyewe mwanangu.
Nangu kaza, hawezi kukutimua. Wewe jiamini. Pale unamcheke Chiala ameingia ndani, unazama ndani. Unaingia kwenye chumba cha kubadilishia. Na kuna unasikilizia mle. Akishatoka tu fresh, mbona mwanangu? Wala hata usiwaze.
Basi poa ndugu yangu.
Unajua mimi hapa kakitambi kameanza kushuka shuka mdogo mdogo. Likizo hiyo.
Mimi ngoja niende mwanangu.
Pale mwanangu naingia. Wala tu usiwaze mwanangu.
Sasa tunavyorejesha tusirejeshe mara kwa pana hapa zimechanika. Hilo kosa tutakuwa umenikosea pakubwa sana ndugu yangu.
Yaani nukta hicho kitu hakiwezi kikatokea kabisa. Kwa msaada ambao umenisaidia nije kukuangusha. Maki mimi najua kabisa yule mshikaji kanipa hizi nguo kwa dhamana ya kwako wewe. Kwa hiyo nikikuangusha, nitakuwa tena sasa ni binadamu ambaye nimekosa fadhila. Yaani siwezi nikakuangusha ndugu yangu. Hizi nguo hizi tena nitazipiga pasi. Mara muona? Yaani kama ule mgambo ambaye sasa ametoka field ndo ameingia sasa lindoni. Yaani kama ametoka kutafuna na ng'ombe. Wewe unaona ndugu yangu mambo haya. Basi kaniamini mwenyewe alivyoniona pale, nimemwambia bwana mimi nimepata kazi kwenye sheli, nafanya lindo. Ananiamini.
Sasa
Wewe uchukue nafasi yake, namaanisha uwe mpenzi wangu, lakini sio mpenzi tu. Mimi nitahakikisha na kuoa wewe.
Hii inawezekanaje shemeji? Hali ya kuwa kabisa unajua mimi ni shemeji yako. Hii inawezekanaje?
Shemeji yangu, kuna kitu gani kigumu hapo? Wakati kabisa mimi niseme tu kile kitu ambacho kutoka moyoni. Najua nilikuwa na rafiki yako, lakini kumbuka wewe, wakati mimi nipo na rafiki yako, wewe hukuwepo, ulikuwa chuo. Lakini toka umerudi, mimi kabisa kabisa naamini kuna vitu ambavyo moyoni vimeshajijenga juu yako.
Ila shemeji bwana, wewe unadhani shemeji ni rahisi kama unavyofikiria?
Hebu tuachane na hizo story. Mimi niseme kitu kimoja. Nitahakikisha unakuwa malkia wa moyo wangu, lakini niko tayari kufungwa kwenye gereza ambalo wewe
tuachane na yote. Mimi bwana hapa sasa napandisha juu sokoni kule. Naenda kununua machungwa, ndizi, mapeasi, maparachichi haya. Yaani matunda tu unayejua wewe kitu kinachoitwa matunda. Nataka nimpelekee pale mama Amasha pale. Maana aliagiza matunda bwana. Utakapoenda kwa rafiki yako, pitiliza na sokoni kwa unichukulie matunda, uniletee, leo inahitaji kula matunda. Nikamwambia sawa mama. Ngoja niende kwanza kwa huyu kijana mtoto mama Nyangemba. Nikitoka na hapo naenda sokoni.
Kwa msaada ulionipa huu wala sikuruhusu kwanza uondoke. Subiri kwanza ndugu yangu nikupige vitu kwanza. Nisubiri hapa hapa ndugu yangu, sawa?
ndio nyapala lile gereza. Natamani sana uwe sehemu ya moyo wangu. Yaani sitaki kukupoteza kabisa.
Hivi shemeji, kwa mfano jamii, yani jamii inayotuzunguka itatuchukuliaje? Jamii ikijua hii kitu. Najua kabisa mimi ni shemeji yako, hii inawezekanaje?
Lakini